Tanzania juzi juzi kafa msanii mmoja hapa. Kuna ndoa hivi ninavyosema, kesi kubwa. Ndoa. Nataka uniambie kilichokufanya uzimie. Si maana yake unampenda kuliko mimi? Maana yake ni mtu ametengenezwa bongo za watu mpaka zinaona mtakatifu. Kesho utaambiwa kuna watu wanaenda kaburini kutambika na kulia kabisa, tusaidie. Bongo zimekuwa bombadi, magazeti ya udaku ya maana, ma viongozi wakubwa wa nchi, mara kaenda huyu, mara escort huyu, mpaka unasema jamani, huyu mtu yukoje huyu? Zote TV zinakuonesha mpaka unapata picha ya ajabu ajabu sana. Unaona mtu ni mtakatifu sana, shughuli zimesimama, maofisi yamefungwa. Nini kafanya kwa maslahi ya binadamu? Kafanya nini? Nini alichofanya kwa ustawi wa binadamu? Kawaonesha watu kukaa uchi, kupiga busu wanawake, basi. Sinaeleweka? Chukua CD yake weka, huna utakachokiona namna anavyokaa na wanawake wako uchi, anawabusu, wanachezea kifua, ndicho anachoona. Lakini mtakatifu. Na mtu anahisi anazimia, kafa, kafa. Maelfu wazimia. Lazima wazimie. Unajua kwa nini wanazimia? Ndipo alipotengenezwa, bongo lake limetengenezwa hivyo. Magazeti, TV, internet. Internet. Kijana mmoja namwambia, bwana Mtei katoa maoni kwenye Jamii Forum. Wewe bwana una internet, hebu tutafute Jamii Forum. Mtei katoa maoni juu ya tume ya katiba. Anasema tu mujahidina wengi, Waislamu wengi. Tume yenyewe haina maana, maana Waislamu watu. Sio leo. Sasa tunatafuta unajua ma internet bwana mpaka wajue vizuri bwana. Kaka YouTube. Kakiliki mahala yakaanza kuja mama akasema Kule Unyamwezini Tabora tunaita mabila bila. Yamo vijana leo wanakuwa addicted. Addicted. Vijana wana matatizo ya ndoa sasa. Vijana wengi wana mengine hayasemwi. Unajua kuna mambo mwanadamu mengine hasemi. Anachelewa kupika? Hapana. Sasa mnachogombania nini? Labda anakutukana, sawa, hamtukani. Kuna mengine bwana hata upelekwe baraza la haja hayasemi. Sasa vile vibibi watu wazima wale wanakaa na vijana kuuliza sasa tatizo moja. Hanifanyii kama vile kwenye video. Sasa ndoa inakufa. Mnacheka lakini si mnanielewa. Mimi nazungumza nyinyi wenye vijana, vijana wanaokulia wanaona ni vitu vipo internet, unaona. Wewe unaona mtu anaona football na yeye yule mchezaji akipiga mpira na yeye anapiga mgongo wa mwenzake. Halafu anasema samahani bwana. Wakati yule Mchezaji anakwenda golini na yeye ukimuona huku naye anakauka, naye akikosa sana ndo anakata. Hamjaona? Ile unadhani ni nini? Ule mpira unaingia kwenye kichwa. Ukishaingia kwenye kichwa unatoa akili yake yote. Yeye wakati anashughulika mpaka mcheke na anasema la, mmeniona? Kabla hamjacheka yeye ndio anaicheza. Yaani umemchukua akili yote. Piga teke ya mgongo sasa. Samahani bwana sana. So brain imekuwa addicted. Sasa wako vijana leo wanaona katika simu, haendi internet cafe, anaona picha za matusi, anaona. Siku moja natoka Kibondo narudi Mwanza, nimepanda Adventure, nimefanya booking, ticket inaanzia Kigoma. Wakati usafiri shida sana, unafanya booking, wewe unapandia Kibondo, lakini siti unanunua kuanzia Kigoma mpaka Mwanza. Basi ile ikaja, tulichoshangaa ni kwamba basi inafika Kibondo iko tu tupu. Sasa booking ya Kigoma iko wazi, kumbe Kibondo Girls wamebuku ile basi. Sisi tulibahatika siti mbili tatu zilizobakia tumepanda raia. Kwa nilisafiri na wanafunzi watupu. Pale pale wamepanda Malagarasi Secondary School, wavulana wasichana wamepanda, wavulana watupu. Mimi niko nyuma, mbele kuna mvulana, kuna msichana, hawajuani. Safari inaanza, mvulana anamwambia msichana tubadilishane. Mvulana alikuwa dirishani, msichana yuko pembeni. Tubadilishane. Mvulana akaja pembeni, msichana akaenda dirishani. Tupo na marehemu Hussein Abdallah, Allah muwie radhi, 2005. Mimi na marehemu Hussein Abdallah tunaona vijana wameconcentrate, yani kimya, concentration sio ya kawaida. Sasa unawaona kwenye shavu shavu, binti akitizama kidogo kama anakata shingo, mvulana ndo anasema ona, tizama. Vijana kwa addicted. Sinaweka vizuri. Brain inakomazwa katika njia isiyo rasmi. Huyu binti mwenye tuhuma ya kumuua msanii. Sasa binti miaka 18. Miaka 18. Mtu mmoja ninamwambia binti ana miaka 18 ya kuzaliwa, lakini ana miaka 50 ya kuishi. Akasahau na mchanganya. Miaka 18 ya kuzaliwa, alafu ya kuishi 50. Yaani aliishi kabla hajazaliwa. Sasa huwezi kunielewa balagha hii. Mahala jamii ilipomfikisha, huna utakalomweleza, anajua mambo yote. Miaka 18. Wenye kuona picha za Kaole, katoto kadogo kadogo kanaweza kujisaidia barabarani bila kujali kama kuna watu. Kadogo. Naeleweka vizuri? Kakubwa, mambo makubwa. Ukiona habari zake kwenye magazeti utakimbia. Wabunge, madiwani, mawaziri. Alafu unasema tunakwenda kukafanyia kitchen party au kenyewe ndo kakufanyie. By so doing, Waislamu hatuwezi leo kulea kizazi. Tuna ugumu wa kulea kizazi hicho. Wewe darasa lako moja, Millions za mfumo wa habari zinabombard kuharibu ubongo wa mtu. Sina vizuri. CD maana hata bei zimeshuka, 2000 unapata CD. Mwenyewe unanunua nyumbani, una deki unaweka, unaanza kuyaona yale mabilabila yanakuingia kwenye ubongo na vitu chungu nzima katika njia isiyo rasmi inamharibu mwanadamu. Na dunia imejaa leo, kila mahala unapokwenda bongo la mwanadamu linaharibiwa. Haya yote yanayofanyika yamebadili mtazamo, yamebadili tabia, yamebadili na mwenendo wa mwanadamu wa maisha. Yamebadili nini? Moja, yamefanya thamani ya vitu, yamefanya vitu leo kuwa na thamani kubwa katika dunia kuliko utu. Naweka vizuri. Yamefanya kwa binadamu leo vitu kuwa na thamani kubwa sana kuliko utu. Sisi huku yanakuja, unasikia Ulaya anakufa tajiri milionia, wanakuambia wasia wake utasomwa kesho mahakamani. Watu wanajaa kusikiliza wasia mamilioni ya hela. Wanasema Mr. McDonald pesa zake zote, mali zake zote amemrithisha mbwa wake. Ukiwa huku unasema mbwa kuna mbwa wake mle ndiyo mwenye haki ya kula ile mali. Kwa hiyo watumishi wote tangia siku hiyo watakuwa ni watumishi wa mbwa, watalipwa mishahara kwa kumtumikia mbwa. Ulaya vitu vina thamani kuliko utu. Yanakuja, unamtembelea ndugu yako, unamkuta mezani anakula, atakachokwambia welcome, have a seat. Unaweza ukatafuta gazeti. Kuna gazeti za leo hapo endelea, tukimaliza kula tutakuja ungana. Hakwambii karibu tule. Gazeti. Neno zuri, eh? Vitu vina thamani leo kuliko utu. Mzazi kamuunguza mwanaye, mtoto wake wa kiume, kamfunga kamba, kafunga na makaratasi ya rambo na malailon, akamtia moto. Viganja vikaungua, vikayayuka kiasi vidole hivi vilishikana, ikawa nyama hii moja. Unajua kosa la mtoto alofanya? Alichukua mkaa akaandika kwenye gari yake A B C kwenye gari yake mkaa. Mkaa ambao angechukua kitambaa na maji akafanya nini? Mshenzi, ngoja nikukomeshe. Amemtia mtoto kilema cha maisha, atakuwa ni tegemezi mpaka afe. Kosa alichora gari yake. Gari ile ilikuwa na thamani kubwa kuliko mtoto wake. Naweka vizuri. Na mimi nilishanikuta kwa ndugu yangu mmoja, watoto wamechora ukutani, 1 2 3 A B, wengine wamechora mtu. Akasema mtanikoma bwana, mnachafua ukuta. Nikamwambia bwana, hivyo unaona wamechafua ukuta? Hapana, wanasoma.
Walikuwa wanasoma, lakini kweli brain. Kwa hiyo leo mfumo usio rasmi umefanya vitu kuwa na thamani zaidi ya utu. La pili, mwanadamu leo anashughulika sana na anasa na starehe. Anasa na starehe vinakula gharama yake, muda wake, akili yake. Ukamilifu wa maisha yake ni pale atakapoweza kuwa na vitu vya anasa na starehe. Anakuwa mtumwa wa vitu. Naweka vizuri. Saa zote anawaza nini afanye awe na vitu modern. Ana gari yake inambeba, ikipita ingine inamshtua, inasema ile na mimi lazima niwe nayo. Leo anatizama TV inamuonesha mambo mbalimbali, sitting room. Kuna watu Mwanza hapo wana ndugu zao wana maisha ya tabu sana, tunawajua. Hebu nendeni pale pale nini Nera, ni Nera hapo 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 kona ya kwenda Mwaloni na lile duka la vioo lile, furniture nini, ingieni humo, usiogope, ingia. Hata kama una hela ingia, uliza hii stuli bei gani? 600,000. Meza ya chakula milioni 3. Sasa wewe utakachoshangaa kuna gari imepaki, mtu anapakia vitu vya milioni 30. Kiti chenyewe ukinikaribisha mimi nikikaa, labda nikae kwa ushuri, nikitikisika nashika macho, milioni 4. Hata kama kuna watu ndugu zake watakufa, watafanya nini? Na ukitoka atakuuliza, bwana vipi bwana, sasa hii bwana sitting room. Hii bwana ni ile nilipotoka Dubai ndo nikaona. Sasa wewe mwambie bwana hamna lolote, akukaribishi tena. Akukaribishi tena. Brain ya mtu imeharibiwa kiasi hicho. Wala vizuri. Leo ngono. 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 Manake wewe mwanaume ili ununue kitu lazima uwekewe picha ya mwanamke. Ili uvutike na kitu kijengewe mazingira ya uasherati. Sinaeleweka vizuri? Dunia imejaa fantasy. Dunia imejaa miziki, picha. Unasikiliza mziki mpaka unataka kuchanganyikiwa. Daktari anafanya operation, yeye ndio unipatia. Tena kabla ya operation huweka ile dozi hasa ile dozi ile. Na kina mama utamwona na yeye. Atmosfia yote imechafuka ni hivyo. Sasa inashajiisha michanganyiko isiyo na maana, inashajiisha mahusiano, imemvunja mwanadamu, hana haya, hana aibu tena. Sasa leo ukienda mjini pale senta samaki, kwenye picha ya samaki anayevuja maji, wewe nenda pale, tafuta mahala kaa, tazama, upiga picha bwana, mpaka utasema hivi, hii nayo wanapiga hapo kwenye samaki, wanapiga. Ni wewe ndio unatafuta pa kuweka uso, sio yeye. Yeye atakushangaa, wewe unakushangaa. Aibu hamna, staha hamna, stara hamna. Mwanadamu katengenezwa hivyo. Weka vizuri leo. Uchoyo, ubahili, roho mbaya ni vitu vinatengenezwa kila siku Unapima nguvu ya uharibifu kwa mwanadamu, unailinganisha na nguvu ya kutengeneza. Ndipo naposema inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kanisa linatazama nini watu wanataka. Juzi mmeona tamasha la Pasaka uwanja wa Taifa. Mgeni rasmi Bernard Membe, waziri wa mambo ya nchi za nje. Mmeliona lile tamasha? Hamkuliona? Wale waimbaji wote ukitoa neno Yesu, ukatoa neno Yesu, haina tofauti na densi lolote linalopigwa ukumbi wowote hapa, Msondo, Sikinde, nini, haina tofauti. Huyo anayesema Yesu na kulilia anavyokatika mpaka unasema eh. Huyo anayesema Yesu tuokoe alivyovaa hana tofauti na wanenguaji wa Twanga Pepeta. Wanachotofautiana, huyo anasema Yesu Yesu. Nilikuwa naona kale kamama kale kana mwimbo maarufu anarudia rudia na katizama pale kwenye tamasha la Pasaka, umeona leo utamu wa Yesu. Sasa unakatazama kanavokatika na wembamba ule kana. Huyu aje asimamie maadili. Wakaingia nao Bongo Flava wa Yesu, hip hop ya Yesu. Yesu ndiyo mwokozi wetu, sisi wote tuko kwako, dunia hii kwako wewe msalabani. Sasa hawa mnawaachia watengeneze jamii, wenyewe wamekuwa corrupted. No. Sasa nguvu za kuharibu ni kubwa kuliko za kutengeneza. Lakini mfumo wa kwanza ni huu, mfumo usio rasmi. Ma TV ni wanaweka programu unazotaka nini. Channel zetu wenye vingamuzi, tizama ma channel sijui ya wapi wapi wapi. Leo ukisikiliza habari za Syria, El Bashari acha kuua watu. Nani? Hafa. Nini? Al-Assad. Bashar al-Assad. Umoja wa Mataifa unasema Bashar al-Assad acha kuua watu. Ukitizama, tumepokea maoni ya wasikilizaji wetu. Msikilizaji wetu wa Mwanza anasema wewe Bashar al-Assad uwaonee huruma watu wako, lakini husikii radio ama mtu ama maoni anayesema na ninyi waasi acheni kuwaua askari, au na nyinyi usikii waasi, mpaka bongo linaingia, mpaka ukimuona anayeua ni Bashari tu, waasi hawaui. Si unaona eh? Huyo hatoi majeshi. Sasa atatoaje anayepigana naye hajatoa? Mwambieni na huyu anayepigana naye naye atoe, muhakikishe anatoa. Husikii mwasi hata siku hii. Make ni vyombo vimepanga, vinajua hii ikitoka hii itakoroga bongo la